Raia, nipo na mzee wa utopolo, uko vizuri?
Mimi kama rais wa keke wote Tanzania niko vizuri, niko barabara, kwamba kila anayepita mbele yetu aidha amejipanga au hajajipanga, sisi tunamnyoa tu. Kama unamuona, kama unavyomwona Dodoma Jiji aka Mlima Mazabibu alikuja kujipanga kuchukua pointi tatu mbele ya Yanga. Kipindi cha kwanza ananichokoza mimi. Unajua kwenye ule msemo wa wahenga nakwambia, unavogonga mzinga mawe nyuki, je, una mbio? Sasa Dodoma Jiji kanichokoza mimi, anagonga mzinga mawe nyuki, alafu mbio zenyewe hana kama kifuto kilichomkuta. Ni hatari sana, ogopa sana Yanga uwaze kumfunga, moto unajipalia, tunaenda kukuivisha kama ubwabwa. Kwa Dodoma Jiji ni mama Mbenga kacheza nakochezaga, unaponifunga mimi alafu unataka uondoke labda na pointi mbili ama moja, je, una uwezo kuhimili mikiki mikiki ya Yanga? Unaweza kushikilia bomba? Kama unapoona imefanyika sabu mjalo, nikaona hii sasa ya kwenda kumnyoa mgogo na kumpelekea salamu yule Al Ahly siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi tunazidi kujikita kileleni, tunazidi kuukaribia ubingwa. Unajua kuchukua pointi tatu mbele ya mwanaume mwenzio si swala la kitoto. Hapa sasa tunawapa somo wale wavaa shanga kwamba kuchukua pointi tatu mbele ya mwanaume mwenzio si swala la kitoto. Kwa kama unavyomwona Dodoma Jiji, natoka nyuma, amenifunga goli moja na kwenda nyuma nasawazisha na muongeza na muongeza kwa nimempa tatu mzuka aka Kibajaji, na Isa atapelekea salamu kwamba wale wanaume unapowafunga yani sasa umegonga mzinga mawe nyuki. Kwa kinachofuata andaa mbio, kama huna mbio kilichofuata hapo ni kunufuliwa tu.
Dodoma waliichanganya baada ya kuwafunga.
Dodoma Jiji kwanza kwa ulukaji lukaji yule, maana yeye mwenyewe kwanza anapila kombolela kama mtoto wa Modi. Unajua kwanza sisi katika ligi kuu Tanzania bara tushajitenga, watoto wale kule wakubwa hao hapa. Watoto wale kule kama Dodoma Jiji na watoto wa Mudi na Azam mfunga madishi. Sasa sisi ni mkurungo. Kwa hiyo sasa namwacha huyu mtoto alukeruke kwanza kipindi cha kwanza ili aone kabisa kwamba kipindi cha kwanza nilicheza na bingwa wa nchi. Kwa hiyo dakika 45 za kwanza kabla sijaisha, kabla kwenda mapumziko tulikwenda moja moja, yeye mwenyewe ataweka historia. Lakini vinginevyo Dodoma Jiji nilikuwa namuona hawezi kuchukua pointi tatu. Kwanza kumbuka tumetoka kujeruhiwa dhidi ya Al Ahly kule. Kwao ni watu ambao tulikuwa tuna hasira, ule moto ambao nimpelekea Al Ahly aka Zuchu. Sasa akajikatiza Dodoma Jiji siku ya Jumanne. Sasa anakwendaje kuchukua pointi tatu mbele ya kina Depo? Eh bwana, Depo kawaka mpaka kawaka kule.
Asisti tatu, magoli mawili.
Magoli mawili, yani mechi kwanza, mechi mbili, ana assist moja, ana goli zake mbili. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale wanaojifananisha wale wavaa shanga na sisi tuko tofauti, mamba wale kule, kenge wale kule. Kwa hiyo sisi tunasema kwenye kombe la ligi ya mabingwa kwa moto huu ambao nimeuwasha Tengere mechi ngapi, wanasema one mistake one goal tulifungwa kule, lakini kwa moto ambao unazidi kuuwasha Al Ahly kazi anayo aka Zuchu atajuta kumkaba muuza visu.
Jeuri hiyo unaitolea wapi mzee wa Topolo? Mchezo uliopita mlitoka kuwafunga Mashujaa mkaelekea kule Misri mkachezea mkapasuka. Safari hii nayo ushindi mkubwa, ushindi wa kishindo.
Moto yani kwamba jeuri naitoa yule Al Ahly yule atajuta kumkaba muuza visu. Unajua ushamkaba muuza visu, angalia pita pita zako, nusu ukashangaa unakatiza kiwambazani kwa muuza visu. Sasa yule nampeleka kwenye gereza la Guantanamo kule Zanzibar, aka gereza la Izehegi. Sasa muulize mwenzie, kuna timu moja inaitwaje nani wale walikuwa Belouizdad kwake kule, alinipa kibajaji kule, nikamwambia no street not surrender, tukutana kwa Mkapa. Nikajichukulia mimi ni askari nilopigwa risasi, sikufa, nimeweza hospitalini, risasi imetolewa. Leta huyo nani yule Belouizdad, nilichomfanya kwa Mkapa nikamgea meza pale, pia nikamgudulia mbali. Kwa hiyo huyu Al Ahly nakuja kumuivisha kama ubwabwa siku ya Jumamosi, kwa sababu ukiangalia kwanza kundi letu bado mimi kimataifa nasonga mbele, ila kuna watu wanakwenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu, kwa sababu kwenye kundi letu aliokuwepo juu Al Ahly ana pointi 7, Kidume mimi na pointi zangu 4
Umeona wanashusha mashine zao.
Mashine kutoka wapi? Yule nani yule walikuwa wanatupigia kelele Chama juzi anazunguka tu na kaptula ndani mle. Yule Chama kafata juisi za mude ina kibabage. Hivi kweli kabisa wewe unashangilia kweli eti kibabage? Alafu kibabage mwenyewe kajikopesha. Sasa unamshangilia kibabage, unamshangilia Chama. Acheni mvua inyeshe. Kwenye mechi la logongwa kule kidude kimoja pale. Hivi Chama kwema walikuwa anazunguka na kaptula tu ndani. Kwa wale watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kimbinyiko kinamhusu Mbezi pale. Na mechi siku wanakuja kupiga kombolela lao lini kwanza? Maana wale wanapiga kombolela mpaka sasa hivi. Sasa lile kombolela lao wanakuja kupiga siku ya Jumapili. Na wapa angalizo TFF kwa sababu na wale nani CAF wale. Mechi ya Jumapili lile kombolela lao wacheze bila mashabiki, vinginevyo viti vya Mkapa vinaenda kuisha vile. Kwa sababu wanakwenda kung'oa viti vyote, kwa sababu matumaini kwanza hawana, kwa sababu ligi ya mabingwa unajua tayari washatolewa, washagudulia mbali, anaenda kupanda vivinyiko Mbezi. Sasa Kagongwa tena, kwa sababu ukizungumzia Tanzania hii Watoto wa Mudi kwa kombolela, kwa watoto wa Mudi kwa kombolela lile, hata kaa na mechi 10 kwa kombolela lile.
Umewakatia tamaa mapema.
Jamani, tunaona wachezaji baada ya wacheza mpira na mambo kiunoni mwa akina Mbaluti.
Wanasema utamaduni wao.
Nimekwambia, unajua katika Tanzania hii ukizungumzia danga la mtaa, danga la nchi, danga la kimataifa, danga la nchi, shirika la ugavi, watoto wa Mudi, we mechi ngapi anabufuliwa tu, mechi ngapi anagawa utamu tu mjini hapa. Mechi ya tatu anagawa utamu tu, kimataifa anagawa utamu, kwenye ligi kuu anagawa utamu, Zanzibar anagawa utamu, kila sehemu anagawa utamu, shirika la ugavi lile la zaidi. Na ndio maana lile bila kugawa utamu alijisikia au uongo, ndugu zangu ile. Tunaposema kina Mbaruti kweli, tunaona juzi yule namba 29 alipodondoka. Mambo mwa kiunoni. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wenzetu wale sio riziki wale. Kwa hiyo sasa huyo kweli mtoto sio riziki akashinde mbele ya Mtunisia kweli, ndugu zangu. Mtoto wa Mudi kwenye ligi ya mabingwa. Naweza nikasema asanteni kwa kushiriki. Mtoto wa Mudi aenda wapi? Na ndio maana mechi ya ile kombolela lao la Jumapili wenda karukaruke bila mashabiki, vinginevyo viti na Mangungu nampa onyo, nampa angalizo kwenye mechi asiende, vinginevyo anaenda kumdondosha kifurufumbi cha mawe pale. Wala watoto washapagawa. Nikiwa kama rais wote Tanzania, naona kwenye ligi ya mabingwa nakwenda kubaki mimi peke yangu kidogo, mtu ambaye anaweza kuongea ongea naye Singida, kwa sababu hebu tutoe kwanza wale Al Ahly, tutoe wale Mamelodi, tutengeneze grupu letu wenyewe Tanzania, ndio ujue kabisa mtoto Mudi kichwa cha mwenda azimu. Ukitengeneza kundi letu la hapa hapa timu nne kwenye kundi zinakuwa timu nne. Sasa ukitengeneza timu nne za Tanzania tu hapa hapa, mimi nafasi ya kwanza niko na pointi zangu 4, yule Singida yuko na pointi zake 4, yule mfunga madishi Azam ana pointi zake 3. Toto la Mudi kichwa cha mwenda azimu kimebeba timu zote kwenye kundi lake. Kwa hiyo tukizungumzia danga danga kweli kweli, na mimi ningekuwa ndo mkuu wa nchi kama Mama Samia, na kamata watoto wa Mudi wote bakora, wanalitia aibu taifa hili. Mimi ningekuwa Mama Samia, kamata wote bakora, wanalitia. Sasa wewe kila siku unadanga wewe,
Wanasema wanaamkia nyumbani.
Wanaamkia nyumbani kwa kombolela lile, kombolela gani?
Kwani huoni mpira wanaocheza?
Upi mpira kombolela, sema kombolela, wewe unapira kombolela. Na Jumapili mtashuhudia kwa mpira kombolela. Jamani, mimi natoa angalizo viti vile jamani vinaenda kuisha Jumapili. Wanapira kombolela enda kashindi. Labda ashinde njaa, lakini so kwenye ligi ya mabingwa mtoto wa Mudi vimbinyiko vinamhusu Mbezi. Na leo nimepita pale nani pale? Pale International pale wapi pale uwanja wa ndege pale Mwalimu Nyerere, nimempa angalizo meneja wa uwanja kwamba mtoto wa Mudi kwenye mechi kimataifa kashatolewa, marufuku kukanyaga uwanja wa ndege, na akikanyaga hapo mwiteni mwizi. Kama anaenda Dodoma, Mbeya, vimbinyiko viko Mbezi. Kama anaenda Mbagala, vimbinyiko viko Mbagala. Haya, Mwalimu Nyerere International, ile danga la mtaa lishazoea, lishakubuu, danga la kimataifa lile. Na Kapombe mwambieni jamani, ile timu jamani, anacheza namba ngapi Kapombe? Beki yeye, teka yeye, kiungo yeye, yani kila siku anazurura yeye, timu likigongwa analia basi. Sasa babake mzazi na mama yake mzazi hajafa, analilia nini? Achane na ile timu, shirika la ugavi lile. Atakuja kufa kipindi cha anaitwa Kapombe, sasa hivi anaitwa Baba Esther, bado unalia. Achana na hilo timu, danga la mtaa, danga la nchi, danga la kimataifa. Jamani. Tukutane.